Tuweze kuingia katika neno la siku ya leo. Ningependa uweze kufungua Biblia yako, fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 14 na mstari wake wa 12, mstari wa 10 wa 22, alafu tuendelee kwenda chini. Matthew chapter 14 from verse 22, then we proceed. Naamini ya kwamba uko mahali pale Mathayo sura yake ya 14 mstari wake wa 22, tuweze kuendelea mahali pale. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha fika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne na ya usiku, tarudi hapo. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakipiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ni siku ambayo Mungu ametufungulia mara tena, siku ambayo ni ya kipekee, mahali ambapo tumesoma, maana Biblia imesema kwamba mara yani naanza mara Yesu akawaambia, akawaamuru wanafunzi wake, na maanisha ya kwamba kutoka hapo nyuma kuna mambo yalikuwa yanatendeka. Tunapoangalia kutoka nyuma, tunaona ya kwamba hapa ndio mahali ambapo Yesu alilisha watu 5,000 na mikate mitano na samaki wawili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa unapoangalia hapa nyuma unapata ya kwamba Yesu alikuwa amekwisha walisha watu 5,000 akitumia mikate mitano na samaki wawili, nao watu wakala wakashiba, na tena wakaokota vikapu za mabaki, vikapu 12. Kwa hivyo tunaona mahali pale akawaamuru wanafunzi wake, akawaambia, enyi sasa pandeni hiki chombo muende ng'ambo, mkanitangulie kule ng'ambo Genesareti, mukaenda mahali pale, hapo ndio tunaenda kuhudumu. Na wanafunzi wake hawakuwa na mambo mengine, wakaondoka. Tunaona mambo ambayo yanatendeka katika bahari. Bahari vile mjuavyo, bahari iko na misimu yake. Wakapatwa na shida katika bahari. Siku ya leo ningependa kuzungumza kuhusu kushinda mawimbi katika maisha. Kushinda mawimbi yanayotupata katika maisha. Maisha tunayoishi yamekumbwa na mawimbi ya kila aina. Tunaishi maisha ambayo yanakumbwa na mawimbi, sio jioni, si asubuhi.
Sio mchana. Yaani kila wakati tunayumbishwa kwa jambo moja au lingine, tunayumbishwa kupitia magonjwa, tunayumbishwa kwa sababu ya economy, kwa sababu ya uchumi mbaya. Yaani tunakaa, watu wanakaa tu kuyumba kuyumba, familia zinayumba, ndoa zimeyumba. Ni mawimbi hayo yote ni mawimbi. Yaani mtu ako kazini, mtu anapata mshahara, lakini fedha zake hazimsaidii. Maji pesa zake zote ni kama hand to mouth, hand to mouth. Kila kitu anaweza akafanya, at least akalipa school fees, na wengine hawezi akaafford akalipa school fees vizuri. Saa zingine anamake kama mchango. Mawimbi ambayo tunapitia, ningependa tuweze kuelewa njia gani tutaweza kushinda mawimbi ya kidunia, mawimbi ya maisha. Maana hapa wanafunzi tumewaona wakienda, baada ya kwenda wameruhusiwa, wameweza kuagizwa. In fact, they were commanded by Jesus to continue to go ahead of him. Na wameenda sasa. Baada ya kwenda wamepatana na mawimbi, na wangali wanaendelea na safari, na mawimbi yakawa ya mbisho. Yaani najaribu kufikiria hayo masaa yote ni kama mawimbi yaliwapisha, yani yaliwapinga kiasi kwamba hawakuwa wanaenda mbele, hawakuwa wanarudi nyuma. Maana walipofika mbali na nchi kavu, mawimbi yakaanza. Sijui hiyo mbali ni kiasi gani, maybe mahali ambapo unaangalia mpaka macho yanapotea. Na sijui kama umewahi enda Lake Victoria ama umeenda Indian Ocean huko Mombasa. Siku moja nilienda mahali pale nilipotoka college, wanafunzi tumeenda huko Mombasa, tulikuwa na ministry. Baada ya sisi kuwa na ministry nzuri, tukaenda kuogelea. Sasa najua kuna watu wako na kimbelembele, tuachane kimbelembele. Sasa nilikuwa na kimbelembele nyingi. Sasa nikachukua ile tube, nikachukua nikaanza sasa nikaambia wanafunzi wenzangu, mimi naweza nikaswim, naweza nikaogelea kuwaliko. Sasa na imagine nimeshika ile tube na hakuna kitu kingine najua, miguu yangu haina ujuzi, ni ile tu tube. Nimeweka tube hapa, sasa nikaanza chap chap chap. Tukaanza kubishana, chama nilienda. Nafikia sasa wako nyuma sasa nataka ushindi, kumbe ni kimbelembele. Wacha niende, tuachane kimbelembele nyingi. Nilienda mpaka nikasikia maji baridi. Ai, kuangalia mbele nikaona watu wanatoshana hivi, huko mwisho wanatoshana hivi. Nikajua sasa kwisha, nikapinduka. Sasa wote wameingia kando wakisema kameenda. Ile samaki kubwa imejisaidia. Wacha nijaribu. Kumbe huko mawimbi yanakujana. Na Mungu akanipa akili. Mawimbi ikija unaruka, nilikuwa ninaruka. Ni akili nilipata tu, Mungu alinihurumia tu. Ingawa nilikuwa na kimbelembele, akasema tu nikienda hiyo kimbelembele yako ungebaki hapa. Kitambo nifike kando, nifike hapa. Mpaka wa leo huwezi kuniona naogelea zaidi ya mita 5. Hapo nikienda siendangi zaidi ya mita. Kwanza watu wengi wakae pande ile. Nikajua kwamba wakaniambia, tulikuwa tunajua ya kwamba samaki wamechokolea wewe. Kimbelembele nyingi. Katika hali ya ile bahari, ningependa waanze kuangalia, walikuwa wameenda mbali. Bwana asifiwe. Walikuwa hapo, hakuna kimbelembele, walikuwa kwa boti. Ya wameenda. Sasa wakifika mahali pale, mawimbi yakawa mengi. Wanaenda mbele waendi. Kuna maji nyingi. Yaani umeanza vizuri, sasa hapa mmeanza mambo. Ni shetani ameanza kuleta vituko katika familia. Yaani kila mtu anakuja hapa na rights zake. I know my rights. Sasa husband akiambia mke wake I know my rights. Mke wake amwambie husband I know. Mke amekuwa mgonjwa. Husband akimwambia husband, enda tu nisaidie tu kunichemshia tu maji. That's not my rights. Unajua my rights nakaa kwa sofa set inakaa miguu. Sasa mawimbi sasa hiyo familia, huyo mama kitambaa kiponi, unafikiri ukiwa mgonjwa atakufanya aje? Atakuwa mgonjwa na yeye. Kwa sababu ni mawimbi shetani ameleta. Mawimbi katika bahari ya maisha, katika safari yetu ya Ukristo, tunafaa kujua jinsi ya kuyashinda. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza, walishinda mawimbi katika pointi ya kwanza, walishinda mawimbi kwa kutii. Kwa hivyo ningependa nipeane tu njia nne jinsi ya kushinda mawimbi Katika maisha ya Ukristo. Njia ile, njia ya kwanza, kutii sauti ya kuhusishwa katika huduma. Kutii sauti ya Mungu ambayo anakuhusisha katika huduma. Kuna watu ambao wameitwa kwa huduma na wamekuwa vichwa ngumu, hawataki kuenda mbele. Waliambiwa tuende, maana walikuwa pamoja, wamejihusisha pamoja na Yesu. Wale wanafunzi wako safari moja, wako katika safari moja na Yesu. Yesu akawaambia wamtangulie. Kuitikia, kutii katika hali ya kuhusishwa huduma ya Bwana. Wapendwa, tuko tumeitwa na Kristo. Wanafunzi walikuwa wameitwa na Kristo waweze kuwa na yeye, waweze kutembea na yeye. Sijui Mungu alikuita umehusika kivipi katika ministry ya Bwana. Kuna watu ni Wakristo lakini hajawahi kuhusika, wamehusishwa katika hali ya kwenda na Yesu, wanatakiwa ng'ambo ile ingine. Maana tunaposoma mahali pale mbele tunaona wakifanya miujiza, tunaona Yesu akitenda miujiza baada ya kufika ile ng'ambo ingine. Wapendwa, kuna vile tunakosa kuitikia sauti ya Bwana. Wewe umeokoka na bado utaitikia sauti ya Bwana. Yaani wewe ni Mkristo mzuri sana. Mungu amekupa mzigo wa maombi, hujawahi kuitikia. Na unataka mtu ambaye ataokoka aanze kuomba, aanze kuombea nchi yetu ya Kenya. Juzi nilikuwa naongea na mchungaji. Nimuuliza, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaongea kuhusu corona wakati corona iliingia. Alikuwa ananiambia wakati corona iliingia, makanisa yalifungwa badala ya kuomba. Wakaambiwa kwanza, alikuwa na suggest kwamba wangepewa siku moja ya kuomba kwanza kabla ya kufunga. Waambiwe sasa tunaombea corona wiki moja tu. Wakaambiwa kitu cha kwanza ni kufunga haraka haraka. Wapendwa, kuna vile Mungu ametupa majukumu. Hiyo ni mtu ambaye alikuwa amepewa majukumu. Yule ambaye kwa serikali alikuwa amepewa majukumu na akaitikia majukumu yake. Mkristo ambaye amepewa majukumu ya kusimama katika pengo. Kuna watu wengi, mimi nilikuwa naangalia kwa online, naangalia unapata hata kama ni kanisa gani, na sio zile kanisa tunajua ya kwamba wako wengi, wako watu 2000, 3000, 1000 and above. Naangalia wenye wamefiu katika mahubiri ya kanisa yao, unapata ni watu 25, watu 30. Unauliza watu wengine walienda kufiu wapi? Watu wengine walienda ibada wapi? Maana wote wako katika online, maana hawana ibada. Na hawatoi sadaka. Hata ile pesa alikuwa anatoa sadaka, maana hatoi. Hawezi kwenda akanunua bando akaangalia mahubiri. Watu wamehusishwa katika huduma ya Bwana lakini wamekataa. Sasa hivi we are talking about COVID-19 to pray. Sijui ni wangapi. Hata yule ambaye unajua alikufa, hujawahi kuomba kwa ajili ya familia yake. Sasa hivi tumeambiwa rafiki yetu, one of our church elder, kanisa yao huko Kisumu, watu watatu wamekufa kwa ajili ya corona. Kuna mtu amechukua hiyo nafasi, tunaweza tukachukua hiyo nafasi. We need to pray against corona. Nilisema tunahitaji Wakristo kuombea corona iteremke kuanzia na tunasikia 8%, 10%, ifike 0.0%. Ni sisi ama hiyo bado itaingia? Bwana asifiwe. Ikifika 0.0%, hatutakuwa tunakuwa na ibada tatu wakati tunahitaji kuwa na ibada moja. Hakuwa na ibada. Sasa unajua mmoja amekaa huko, mwingine amekaa mahali pale. Yaani mpaka tunaweka tu kidogo kidogo ibada kama tatu hivi, ndiposa tuweze kusaidika hii corona isije kutupata. Wapendwa, kuna zile majukumu Mungu ametupatia. Wanafunzi waliambiwa sasa enendeni. Biblia inasema vizuri, aliwaambia, aliwaagiza. Sio kama ufungue mfadhili hiyo mstari 14, Matthew 14 verse 22. Yaani Yesu hakusema, hakwenda kwa request, aliwaambia enda sasa. Enda. Nasema ya kwamba mara akawalazimisha. Angalia neno, is a command. Neno lingine nasema akawaagiza, akawalazimisha au akawaagiza is a command from Jesus. Amewaambia waende. Katika maisha ya Ukristo kuna command umepewa kama Mkristo. Hawa walilazimishwa, wanafunzi walilazimishwa wapande chomboni. Sijui tena kama kuna mtu ambaye anajua ya kwamba Mungu amekulazimisha ukae ndani ya chombo ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Na Mungu. Tumelazimishwa na Mungu tuhusike katika kazi yake. Tuhusike, tupande kwa chombo ya wokovu. Tupande, tusikae, tusitoke kwa wokovu. Mungu anakuhitaji usimame, ukae katika hiyo chombo. Chombo ambayo ni ya wokovu. Sasa nimesema mambo ya kuhusishwa. Wapendwa, umehusishwa, wewe na mimi tumehusishwa katika huduma ya Bwana. We are talking about AIC MB, Africa Inland Church Missionary Board Department, whereby we send missionaries to other areas. Mahali ambapo hakuna neno Injili, tunawatuma wa missionary, na sisi kama kanisa tunasimamia wale wa missionary. By the way, on Sunday we are standing with those people. Tunasimama nao watu. Usikuje kama bado unaregarega. Kuja kabisa, kwa maana tumehusishwa katika huduma ya Bwana. Mungu ametuhusisha katika huduma yake. Unajua changamoto, nimegundua kwamba changamoto ya Wakristo ni kutii. Changamoto ya Wakristo ni kutii. Mungu anasema ya kwamba mpendane, upende mwenzako. Angalia wale ambao ni walevi. Walevi, wale watu wanavuta sigara wanapendana. Unaona mtu ambaye amevaa suti, alimaliza university last year but one, ana ile cigarette yake anakunywa na yule chokora, anaenda na wakisa kutoka kwa ile chokora, wana akibakisha za zingine, chokora anaweza kumpatia kidogo, kwa sababu wako na upendo ya kuangamia. Bwana asifiwe. Wako na upendo ya kuangamia. Angalia wale watu ambao wanakunywa pombe, ukienda kwa baa anakununulia pombe kwa sababu kuna upendo ya kuangamia. Na sisi tuwapi upendo ya kwenda mbinguni? Wakristo, wapi upendo yenu? Wapi upendo wetu wa kwenda mbinguni? Yaani tunaonyesha tuko pamoja kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Tunasaidiana kwenda mbinguni, tunasaidiana kusimama imara. Ukipata mtu ametenda dhambi, unamfunika. Yaani unapata kwamba sasa tunaleta upendo wa kwenda jehanamu. Yule mtu unafunika ametenda dhambi, unamfunika aende jehanamu. Bwana asifiwe. Ndio nilisikia kwamba kuna kijiji kingine, kama mtu wa kijiji amepatikana amenajisi mtoto, wanasema ataenda kuozea kwa jela, tafadhali tumsamehe tu apewe pesa. Wanampembeza, ni mtu wa kidunia na yeye mwenyewe abadiliki, si ati ameokoka, si ati anaenda kutubu, anaenda kuharibu tena zaidi. Wapendwa, kama Wakristo lazima tuweze kuonyesha kwamba tuko pamoja. Hiyo ndio komandi Yesu alituachia. Hapa amewaambia, aliwalazimisha kwenda katika mahali ambapo tuko. Yesu amekulazimisha kufanya kitu gani? Yesu amekulazimisha kuishi maisha matakatifu. Kuna mtu mpaka sasa hivi atagundua kwamba ni kulazimishwa, umelazimishwa uishi maisha matakatifu, sio kupembelezwa, sio hatuwezi kudebate na Yesu. It is not a debate, a debate zone kwamba tunaweza kujadiliana na Yesu iweza kujibu hiki na ile. Hapana, ni kutii. Eti kwa sababu kuna corona naweza nikaanguka kidogo. Hakuna kitu kama hicho mbele za Bwana. Hakuna vocabulary kwamba kuna shida uanguke kidogo. Hakuna vocabulary mbele za Mungu kwamba kuna shida ukose kutoa fungu la kumi kama umepewa kazi na Mungu. Hakuna vocabulary mbinguni. Sasa ni kule kukosa kutii sauti ya Bwana. That is the problem we have. Kutii ndio shida. For example, wanajeshi. Unajua saa zingine tunapotii tunakosa kuelewa. Unapotii unatembea kwa ile njia ambayo unafaa kutembea, njia ambayo umewekwa. For example, wanajeshi wa Amerika, wanajeshi wa Amerika, wanajeshi wa Tanzania, wa Uganda. Mwanajeshi wa Kenya aweze akavaa uniform kama mwanajeshi wa Uganda, kama uniform haifanani. Lazima uniform ya Kenya ya wanajeshi wafae inafanana. Huwezi kuvaa kwa sababu wanajeshi wa Tanzania ama wa Amerika, hiyo na wao ni wanajeshi. Huwezi vaa uniform hiyo. Unavaa uniform ya Kenya. Yule polisi wa Kenya ambaye anafanya kazi hawezi akavaa nguo ya mwanajeshi ama hawezi akavaa nguo ya wanapolisi wa Tanzania. Lazima avae nguo ya Kenya. Maana kwamba kama wewe ni Mkristo, kuna nguo ya Ukristo unafaa kutembea nayo, kuna nguo ya kidunia uachane nayo. Yaani kuna njia ya dunia, vile watu wa dunia wanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Naposema mambo ya nguo, hapo pia na unaweza ukaweka literally.
Vile Mkristo anavyokaa. Mkristo unapoishi maisha matakatifu, ni nini kinaonyesha kwamba unaishi maisha matakatifu? Kwa hivyo lazima tuweze kutembea njia ambayo inafaa. Kuna faida mbili za kutii katika kuhusika kwa kazi ya Bwana. Faida mbili. Jesus comes for our rescue. Yesu anakuja kutuokoa tunapopatwa na changamoto. Yesu ukuja kutuokoa tunapotii. Wakati ambao wanafunzi wametii wakaondoka, wanaenda ng'ambo vile Yesu amesema. Sasa wamekumbwa na dhoruba, wamekumbwa na shida, mawimbi ni ya mubisho, mawimbi hayawezi yakawaruhusu wakaenda mbele, mawimbi yako karibu hata kuvunja chombo chao. Yesu akaona akiwa huko mlimani, Yesu akaona akiwa kwa maombi, akasema naenda kuwaokoa. Yesu akaenda polepole akitembea juu ya maji kwenda kuwaokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapotii kwa sauti ya Bwana, tunapotii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu anajua wakati majaribu yanakuja tuwezani nayo. Anakuja mwenyewe polepole, anatuokoa kwa yale majaribu. Bwana asifiwe. Anakuokoa kwa yale majaribu. Kuna mtu ambaye alikuwa anataka kukunywa sumu. Kuna mama mmoja alipeana ushuhuda katika Biblia inasema, akasema aliteseka, akateseka. Alikuwa na mtoto ambaye alipungua mpaka akawa 500 grams. Na mtoto karibu anaenda mwaka mzima ako na 500 grams. Kanalia na hakumi vizuri, kanakaa tu, kanalia sauti kama ya paka. Sasa mama akakasirika, amechoka na yule mtoto anashika na tumbo wapi. Sasa akaamua fatali, akaamua akaenda akanunua sumu. Hiyo mama alikuwa anasema, mimi sikuwepo, alisema akiwa kwa redio Biblia husema, nikawa nasikiza. Akachukua sumu, akapanga tu aende, akaenda akaomba, akaambia tu Mungu nataka tu nisaidie. Akaenda amwambie Mungu, sio kupenda kwangu, umeona vile kiniteseka, mimi sina kazi, nimeteseka. Akaenda akanunua sumu, akaweka kwa kikombe, akaweka vizuri, akasema kwanza nitanyesha hiyo mtoto, nitakapatia, alafu na mimi nikunywe. Basi akaenda akasema tu niombe Mungu anisamehe. Akaenda akaomba Mungu amsamehe, akaomba Mungu akamuomba. Kwenda kupatia paka ikapita ikamwaga ile sumu. Alikimbiza ile paka, maana hakuwa na pesa ya kununua sumu nyingine. Alikimbiza hiyo paka mpaka akachoka. Akarudi akapata kuna kachakula kamebaki kwa nyumba, akapatia yule mtoto. Akasikia kuruseti ilikuwa hapo karibu, akapeleka yule mtoto, akaenda kwa kuruseti. Sasa tu nienda niambie basa anielezee shida ni nini. Na basa kuomba kuombea, au yule mtoto aliombewa, kesho yake mwili ikaanza kurevive. Bwana asifiwe. Mama akagundua hapa kunahitajika wokovu, akaingia ndani ya wokovu na akaelewa kwamba kuna Mungu anaishi. Bwana asifiwe. Wapendwa, kama uko kwa mipango ya Bwana, kuna mambo mengine Mungu anaona ukiwa unaingia, anakuondolea. Bwana asifiwe. Niliwaambia siku nyingine mfano hapa, mama mwingine ambaye alikuwa anataka kuua atoke hilo, akasema huyu mtoto amependwa sana na kijana yangu, amenunua zile nguo nzuri, sasa nataka kummaliza. Akaamua kabisa kumpatia sumu kabisa, akamwita. Sasa alikuwa amemchukia, anamwambia maneno mabaya na mtoto asikii, maana alikuwa Mkristo. Yeye tu anaendelea kumwombea. Siku moja akaamua kumuua, akaenda akaweka juice. Unajua juice? Akaweka sumu, akaiweka kwa glasi, akaikoroga vizuri na sumu, akamletea. Kwanza akaanza kumbembeleza, kwa kumwongoa, akaanza kuongea mambo tu, wakijibizana. Sasa yule mama akasahau kwamba hii juice ameweka sumu. Akaanza kuongea mambo mengi, wakapitana maneno. Walipopitana, akamwambia unakuwa na kichwa ngumu sasa, ndio maana nakuchukia sasa, unakuwa na kichwa ngumu. Sasa akimwambia unakuwa, mama akakasirika, hata hii juice nilikuwa nakuletea kule, akakamata akaikunywa. Kukunywa sasa akakaribia kumaliza, akakumbuka hii sumu ilikuwa ya sumu. Akasema hii sumu ilikuwa ni, akatoboa kwamba nilikuwa nimemwekea sumu, nimekufa mwenyewe. Sasa kinakakimbiza hospitali, alisaidiwa, lakini ikamgonga kiasi kwamba ikaharibu nafsi za mwili. Sasa akawa mtu mjinga ile wa kama wanasemanga ndia mtu mjinga kiasi kwamba hata mara na mwananga akanakanga tu ndia, hata kama mikono inaweza akatembea tu hivi, maana hiyo chini na akakaa tu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka kuua hiyo satisfaction. Kuna vile ukikaa katika mahali ambapo unahitajika, Mungu anaweza akaona shida, anaiona kabla hujaiona. Bwana asifiwe.
Anaona wakati wachawi wamekupangia, anakimbiza, anakimbia mbele yao, anaunganisha wachawi, wanaroga mwenzao, wanajiroga. Wapendwa, kuna haja tuweze kutii sauti ya Bwana. Faida ya kutii, Yesu anakuja anatukomboa. He comes for our rescue, anatuondolea mashida. Faida nyingine kwamba Mungu anajua wakati giza ya matatizo imetukumba. Wakati giza ilikuwa usiku, na katika usiku hakuna mtu anaonana kitu. Ni Yesu mwenyewe alikuwa ameona wakiteseka ndani ya giza. Katika giza ambayo unapitia, Yesu analitambua. Bwana asifiwe. Katika giza ambayo ni totoro, ambayo unapitia giza ya finance, unang'ang'ana finance na hujui utalipa deni kwa njia gani. Yesu analiona, anaiona hiyo shida kwa sababu uko na yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lengo letu la kwanza ni kwamba utii sauti ya Bwana na uweze kuwa na Yesu. Mungu anakutetea, Yesu anakupigania. Akiona umetumbukia ndani ya giza fulani, maana kuna giza ambayo inafuata watu siku hizi. Kuna giza ya magonjwa, yaani haujui ni ugonjwa gani, haujui ni shida gani, haujui ni njia gani ule ugonjwa utakuondokea. Hiyo ni giza ambayo imekupata. Yesu anaielewa vizuri. Yesu anaelewa, anaenda kutatua. Ningependa nipeane njia nyingine. Nimesema ya kwanza ni kutii sauti ya kuhusishwa katika huduma. Kanuni ya pili, inatupasa kuepuka na kushinda uoga. Pia kushinda uoga, inatupasa kuepuka na kushinda uoga. Biblia inasema ya kwamba walipomuona wakafikiria ni mzimu, wakafikiria it's a ghost, wakaanza kuogopa, wakaanza kuogopa kiasi kwamba hawana njia nyingine, wakaanza kuogopa. Tunaogopa kwa njia gani? Angalia wakati Petero ambaye sasa hapo ningependa uanze kuangalia. Petero ameweza kumwambia Yesu, kama ni wewe Yesu, niambie nije kwa kutembea juu ya maji. Yesu akamwambia njoo, ni mimi. Yesu akamwambia ni mimi, njoo. Akaanza kutembea juu ya maji, akaanza kutembea juu, akagundua kwamba huyo alikuwa Yesu, akaenda akielekea kwa Yesu. Kuna mambo mengine yanatufanya tuweze kuogopa. Kuna mambo yanakufanya uweze kuogopa, na uoga inakufanya uweze fear can make you to sink into troubles, into many troubles. Fear. Na kuna mambo ambayo yanaweza kuchochea fear in your life. Jambo la kwanza, wakati umesahau kumwangalia Mungu ukamwangalia shida, ukasahau kuangalia Mungu, ukasahau kuangalia Yesu, ukaangalia shida, lazima uoga inaanza kutamalaki. Maana kama kuna ugonjwa kwenu, sasa hivi watu wakianza kukohoa wanaanza kuangalia corona, hakuna corona, hakuna kwa nyumba. Yaani umeanza kukohoa ukaanza kuangalia corona na corona iko kwa nyumba. Na ni kukohoa tu, umeanza kukohoa tu. Bwana asifiwe. Unaanza kuangalia shida fulani. Mtu amekuwa na ugonjwa anaanza kutrace katika familia. Umekuwa na ugonjwa wa kisukari, unaanza kutrace katika familia, labda fulani niliambiwa alikuwa nayo. Umeanza kuangalia sasa, kulingana na ile vocabulary ya kutrace ugonjwa, inamaanisha ugonjwa inaambukizia sasa, na ugonjwa sasa inapoambukizia, inapokupata unaenda sasa, mawazo yako yanaingia kwa ugonjwa, unapinduka kwa ugonjwa, unaangalia ugonjwa. Kama ni kansa, unapinduka kwa ugonjwa, unaangalia ugonjwa, unasahau kumwangalia Yesu. Ndio maana kitabu cha Hebrews chapter 12 verse 1 to verse 2 inasema ya kwamba tuepuke ile shida yote, tuweze kumtazama Yesu ambaye ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Bwana asifiwe. Tuweke mstari Hebrews chapter 12 verse 1 and verse 2. Biblia inasema ya kwamba kuna mambo yanatufanya tuanguke. Hebrews chapter 12 verse 1 and verse 2. Biblia inasema ya kwamba basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa subira kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Verse 2. Tukimtazama Yesu mwenyewe, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye Wapendwa, sijui wewe unatazama nani unapokuwa na shida. Wakati ambao Petero alikuwa anamtazama Yesu, alikuwa na Biblia inasema ya kwamba alikuwa anamwendea, alikuwa anamwelekea. Wakati aliangalia mawimbi, akagundua kenye kinafanyika kwa mawimbi. Alipoangalia kwa mawimbi, akagundua shida ya mawimbi. Vile niliwaambia nilipokuwa napiga bisi kidogo, alianza kutetemeka. Ukitazama ugonjwa wa malaria utagundua vile malaria inafanyika watu. Ukitazama ugonjwa wa kansa utajua vile kansa inafanya watu. Ukitazama, ukosa kutazama, ukimtazama Yesu, Yesu anajua jinsi anafanyaga kansa. Ukimtazama Yesu, Yesu anajua jinsi anafanyaga corona. Ukimtazama Yesu anajua jinsi anafanya umasikini. Ukimtazama Yesu anajua jinsi anainua watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukianza kutazama shida, umekuwa na umaskini kwa nyumba, unaanza kutazama umaskini, si utajikuta kwa waganga. Utajikuta kwa waganga. Wapendwa, kuna haja tuweze kumtazama Yesu. Hiyo ndio faida. Ni faida moja kwamba tunapotazama Yesu tunapata anazidi kutatua matatizo yetu. Wakati alitazama Yesu, wakati alianza kumlilia Yesu, sasa ilifika wakati wa kupata msaada wake. Jambo lingine, ningependa kupeana njia nyingine. Ya kwanza nilisema kutii sauti. Ya pili nimesema inatupasa kuepuka uoga. Na ya tatu, trusting the word of Jesus, trusting his word in our lives. Yaani kutumainia maneno ya Yesu, kutumainia maneno ya Yesu, kutumainia zile promises ambazo ameweka kwetu. We must trust his promises upon our lives. Kuna mambo Yesu anasema hapo, ukitazama mstari wake wa 27, Yesu aliwaambia ni mimi, msiogope. Na baada ya kusema ni mimi msiogope, na Petero hakumalizia hapo, akasema hapana, kama ni wewe niambie nitembee juu ya maji, kama ni wewe. Kwa hivyo kitu cha kwanza hapa tunaonyeshwa, lazima tutumainie, tuweze kutumaini yale maneno Yesu anasema kwetu. Yesu akisema utabarikiwa, unatumainia hayo maneno, unaweka ndani yako kwamba nitabarikiwa hata kama kinaharibika kwa njia gani. Bwana asifiwe. Yaani saa zingine tunakosa kuamini yale maneno, na kuamini maneno hayo ni kuyaweka yawe yako. Unakubali kwamba hayo maneno ni yangu, unakubali those promises are mine, unaziweka ziwe zako. Yesu akawaambia msiogope. Baada ya kuona kwamba wameogopa, akawaambia msiogope, ni mimi. Na baada ya kusema hivyo, Petero hakuweza kukubaliana. Akasema kama ni wewe Yesu, niambie nitembee. Kuna vile watu saa zingine wanaangalia, yaani ataamini kwamba Mungu amesema ya kwamba ile mitego amekuwekea wataanguka wao wenyewe. Yaani maneno ya Biblia inasema, yeye Mungu amesema ya kwamba ile shimo wamechimba wataingia mule wao wenyewe, na utaamini na unaanza vita na wao mpaka hiyo shimo hawezi wakaingia. Kama umeanza vita, si umeenda kando na shimo, umeanza kupigana hapo. Yesu anasema sasa tuachie vita, tumwachie Mungu zile vita ambazo ni zetu, siwe zake, atapigana. Jambo lingine, lazima tuishi maisha ya imani. Ningependa uangalie huyo ndugu ambaye tunamuita Kielele, Petero. Tuishi maisha ya imani. Ni nani ambaye ajui kwamba nikikanyaga maji hivi na mguu inaingia ndani? Ni nani? Ni nani ajui? Kila mtu anajua. Lakini maisha ya imani, Petero akasema kama ni wewe niambie nikuje. Akamwambia Petero, mguu wa kwanza haikuwa imeshikiliwa na Yesu. Alipoanza mguu wa kwanza kwa maji, hakukuwa na mkono wa Yesu akawekelea hapo, aliwekelea kwa maji akiamini kwamba Yesu amesema. Bwana asifiwe. Akiamini kwamba inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Imani sio kusaidiwa useme nimesaidiwa. Mwingine aliniuliza swali tukiwa Bible study. Akaniuliza, mchungaji, na kwa nini Mungu akiwa anajua shetani hapo hapo duniani akamweka mwanadamu kwa karibu na shetani? Na anajua ile vita walikuwa nayo. Kama walikuwa na vita huko mpaka akamtupa, kwa nini anaweka Yesu kwa mwanadamu hapa ambaye ana nguvu anamweka hapo? Na mimi nikamuuliza swali moja. Ukiwa na watoto wawili, mmoja umfungie ndani ya nyumba na mwingine uache usimfungie, ama uko na mtoto na jirani yako na mtoto, jirani yako afungie wake kwa nyumba ndiye Watoto wote hawakutoka nje. Uko na uhakika gani kwamba yule alikuwa amefungiwa hakuwa na nia ya kutoka? Bwana asifiwe. Yule alikuwa amefungiwa, kuna uwezekano aling'ang'ana, akang'ang'ana na akaona sasa hapa imefungwa, akakaa kwa sababu amefungiwa. Na Mungu alikuwa anataka mwanadamu ajielewe kwamba ana uwezo, anahitaji uwezo wa Mungu. Kwa hivyo hakuna vile tunaweza tukaishi maisha bila imani. Ukiishi maisha ambayo hauwezi ukamtegemea Mungu, hauendi mbali. Tunaishi nyakati ambazo ni ngumu, tunahitaji kuishi kwa imani. Bwana asifiwe. Yaani ukiwa mgonjwa, kuna ugonjwa mwingine naingia mpaka unashinda umetoka wapi. Kwanza unaigonga gonga na mangumi ya imani. Unakuwa mtu wa imani, unaishi kwa imani. Bwana asifiwe. Yaani kuna mtu sasa hivi atafikiria aweke budget ama ajipange next year atakuwa mtu wa aina gani. Hata atafikiria next year atakuwa. Hiyo ndio shida tuko nayo. Hatujafikiria next year ninaweza nikafanya kitu gani, ninaweza nikanunua hiki na hiki. Anaangalia ule umaskini ako nao sasa hivi, anakaa nao. Maana hawezi akapiga hatua ya imani, akaweze kupossess. Akaweze kupossess. Kuna watu wako na imani. Wapendwa, tunahitaji kuwa na imani. Wamama wazee wanakuwa na imani kiasi kwamba wanashinda vijana. Wazee wale ambao wanaenda hivi wakitetemeka, akako na imani. Nilienda kuombea mama mwingine Kisumu, alikuwa na miaka 125. Mama ameniambia sasa yeye hajui kama kwa nini Mungu amesahau ama alipoteza rekodi zake. Nikauliza mzee, mama, kwa nini? Sasa kwa nini mimi sijakufa? Watu wamekufa, mpaka watoto wangu wengine wakubwa wamekufa, sasa mimi nabaki. Na walikufa nikiona ni wazee. Sasa mimi kama faili yangu imeisha. Nikamwambia kwa nini? Sasa kama ni kuimba ninamwimbia Mungu. Yaani yeye mama anataka kukufa. Bwana asifiwe. Na hapo ukiambia watu wakufe sasa hivi, niseme mwenye anataka kukufa leo inue mkono wake juu. Hapa nitapata mikono ngapi? Bwana asifiwe. Jamaa mwingine vile tunasikianga, ili ilikuwa clip, alikuja akasema, nataka watu wote wenye wanasema Yesu ni Bwana wameokoka wakuje pande. Mtu anakuja kwa ako na bunduki, mwenye wanakataa wapige huko, wenye walikataa ndio wote. Basi aliposema siku wacha tu nikufia kwa madhabahu ndio nitangulie tu mbinguni. Akasema tu mimi nitakubali tu Yesu ni Bwana. Baada ya kukubali Yesu ni Bwana, akaambiwa nao watu, uko na washiriki wote wameenda. Akaambiwa basi ni wewe tu umeokoka, wewe uanze injili vizuri. Hao watu wote yaani wakiona shida waliishia, wakasema yaani wamesema, nasema hiyo nitatubu baadaye, nitatubu baadaye, wacha kwanza niendange, hiyo kingine nitatubu baadaye. Basi alipatikana akiwa peke yake kwa madhabahu. Alikuwa anangojea kukufa, akaambiwa sio kukufa, tulikuwa tunataka tukwambie hapa hauna watu, ni wewe peke yako. Sio kama niende evangelism vizuri, akaambiwa hao wako hawachi, sijui kama walirudi wakiwa wameipita kiasi gani, sijui walianza kutubu, I don't know. Katika maisha ya imani kuna mambo mengine unakanyaga misumari, lakini unaamini Mungu anakupigania. Tunaishi katika hali mbaya, wapendwa, tusipokuwa na imani hakuna kitu tutapata. We are talking about finance. Tunaposema finance, tunaposimama na kazi ya Bwana, tunasimama tukiwa na imani kwamba nikiweka hii nikisimama na huduma ya Bwana, kwa hii pesa shilingi 10,000, Mungu atanibariki. Mungu anaangalia mtu ambaye anataka kubarikiwa. Kama kwake kwa Mungu, for example, kama Mungu kwa nyumba yake iko na madeni na tunataka mwambie tu yao mazuri, basi wanatangaza tunataka tumalizie madeni. Madeni ya, by the way, imebidi yako kama karibu 600, kama mzee alisema vizuri, 600 madeni. Tuna expect tuko na madeni kwa nyumba ya Mungu, tuna expect Mungu atuondolee tule tumadeni twingine vya maskini tuko nao. Ni kwa imani, tunapanga kwa imani, tunaondoa yale madeni kwa imani. Lazima nikatende jambo fulani. Mungu anataka tufanye kazi yake kwa imani. Paulo akianza kukanyaga space ya mguu wa kwanza, alikanyaga juu ya maji, akiamini ya kwamba hawezi anguka. Na maanisha ya kwamba ukitoa hata ile pesa yako, kuna mtu anatoanga msaada. Kuna mzee mmoja hapa kwa hii kanisa aliniambianga kuna wakati mchungaji alihubiri akaguswa, akapeana mpaka simu yake, akatoa tu ile memory, akasema hakuna siku nimewahi peana, akasema wacha nipeane. Alikuwa anataka kupeana wallet akapata imezeeka, akasema wacha hii ni madharau, acha nipeane kila kitu kilikuwa kwa wallet, akapeana.
Na anasema Mungu alianza kutenda maajabu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile unajua hatuwezi kuwa na imani bila kufanya kitu chochote. Huwezi kupretend kwamba uko na imani. Na Mungu anasema tutende kazi ya Bwana. Tulipokuwa tunatengeneza hii nyumba, nilikuwa nimepata tu kaloni mahali. Nikaenda, nilikuwa najua hii pesa inaweza kupatikana ama isipatikane. Nikaenda mzee mmoja alikuwa anaitwa Philip, ndiye alikuwa treasurer. Kamwambia nimekuja tununue mabati. Sio ilikuwa ya juu, mabati ilikuwa na 100 and kitu ilikuwa imefika kitu kama karibu 200. Basi nikaamini kwamba Mungu atatenda. Nikachukua, nikaamini kwamba wataleta pesa wa Kristo, wataleta pesa. Nikapeana. Nikaenda tukanunua. Akimwambia tunaenda kununua mabati, akaniuliza mchungaji, "Are you normal? Si unajua ile pesa tuko nayo shilingi 5,000." Kamwambia tuende kununua mabati. Kauliza mchungaji hapo na shida gani? Akanifuata tu. Kaenda mpaka kwa banki nikachukua zile pesa. Na najua kwa account ile kitu tuko nayo shilingi 5,000. Ni akapata ninatoa, kumbe kaka kaloni kangu ndio nimepeana yote. Nikaamini Mungu. Wakati tuliingia hapa kwanza, tukipata pesa kidogo inaingia. Sasa nauliza Mungu, na pesa yangu itatoka wapi? Mungu usiutende tu muujiza. Si niliamini utatenda, na huyu Mungu alitenda, kwa sababu siku moja wazungu wakapatikana mahali pengine, pesa ikaanguka, na mimi wakaniandikia cheki wewe yangu. Bwana asifiwe. Kuna imani nyingine inahitaji uwe na vitendo. Imani sio kutenda kazi bila vitendo, sio kutenda na mawazo, sio kutenda na maneno, ni kutenda na vitendo. Bwana asifiwe. Ukitaka kubarikiwa, anza kutenda na imani na vitendo, na Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Ningependa tusimame juu. Kushinda mawimbi ya kidunia. Tumepata kitu cha kwanza ni kutii sauti ya Bwana katika huduma. Jambo la pili, inatupasa kuepuka uoga na kushinda uoga. Na jambo la tatu, inatupata tuweze kumtumainia ama kutumaini yale maneno ya Yesu Kristo. Na jambo la nne, lazima tuishi maisha ya imani.
Like a bird.